Bado mambo yamezidi kuwa mengi sana kuhusiana na kule kwa Wamasai, namna ambavyo Wamasai wamekuwa wakiendelea pia kuweza kuishinikiza serikali kwa ajili ya kuweza kuhakikisha sehemu ambayo wanakaa basi wanaweza kuona wanaendelea kusalia kule. Sasa hii imekuja mara baada ya kuonekana kwamba kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na Wamasai kule Ngorongoro, ikiwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliweza kulivalia njuga sana hili sakata la watu kuweza kuhamishwa kule. Imekuwa ni tofauti pia kwa kila mmoja mmoja ambaye amekuwa akiendelea kutoa maoni yake. Siku ya jana, kama nakumbuka vizuri, moja kati ya video ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha Wamasai wakiwa wameandamana kule Ngorongoro, watu wengi wakawa wanasema kuhusiana na hawa Wamasai ambao wanaandamana kule. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo na kila mmoja amekuwa akionyesha ni kwa namna gani basi anapaswa kuweza kuona haya mambo yanakuwa yanaisha vile ambavyo inapaswa kuwezekana. Wamasai wengi pia wameonekana wakilipinga hilo kwamba wao hawahusiki kwa chochote kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana hili ambalo limekuwa likiendelea. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X wa kwake Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini, yeye ameandika hivi na nukuu hapa kile ambacho amekiandika. Sema jamii ya watu kutoka Masai ina wabunge kutoka miongoni mwa jamii yao takribani 6 na madiwani na wenyeviti wa serikali za mitaa na vijiji karibu wote kutoka CCM katika maeneo yao, na pia anaye mbunge wa Afrika Mashariki. Masai wa Ngorongoro na maeneo mengine wanateswa sana, lakini wawakilishi wao wameendelea kujali posho na mshahara kuliko utu, heshima na hadhi za wazazi, watoto na wajukuu hao. Hii kwao ni laana kubwa sana na ujinga. Sio kwamba hawana msaada wa kilio chao, isipokuwa watoto wao wamepuuza vilio na maumivu yao. Tulivaa hili jukumu, jipeni moyo mkuu. Hayo ni mambo ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Sasa nisome hapa ama ninukuu hapa kile ambacho walio wengi pia wameendelea kutoa maoni yao. Mtu wa kwanza sema, katika mateso yako si lazima watasimama ndugu zako wa damu au watu waliopewa rasmi kazi ya kusimama na wewe. Wakati wa mateso yako huenda watu ambao hawakuwatarajia ndio wanakuja pembeni yako. Wakati wa mateso yako ndio wakati wa kuwajua ndugu zako wa kweli, ni wakati ambao unapitia mgumu. Mtu mwingine anasema Wamasai wameanza andamana tangu jana, ila serikali haijatoa taarifa yoyote kuhusu msukumo wao. Mtu mwingine anasema samahani, ingekuwa vizuri ukiboresha uandikaji wako wa paragraph. Mwingine anasema CCM ni ile ile kama wanavyosema wenyewe, kokotwa na tabia moja, kuiba, kunyanyasa watu na kuwakandamiza. Mwingine anasema walimzuia Lissu kuongea na Wamasai, leo wameongea wenyewe kwa kusudi kubwa. Hili ni somo tosha, isiponiimbia wewe lazima yatakaliwa kimya. Mungu sema Mungu akutangulia kwenye moment zako kaka. Mwingine sema hivi Edward Lowassa angekuwa hai haya angefanyika. Mwingine sema Wamasai kwa sasa wanazidi kujifunza kwa CCM ni adui wao. Mwingine anasema kwamba miaka na miaka watu wameishi huku, unasema kuna mtu ana miaka zaidi ya 50 ameishi katika pori la Ngorongoro. Baba wa taifa pengine aliwaacha waendelee kuishi, akapita Mwinyi, Mkapa mpaka Magufuli, lakini nashindwa kuelewa kinachopelekea au shinikizo la namna gani inatumika kuondoa. Mwingine anasema Lema maana majani, acha kila Mtanzania aguswe na uonevu huu wa nchi hii na watawala wake ili taifa lipate ukombozi wa raia wote. Katiba mpya itakomboa Tanzania kutoka kwenye utawala wa damu. Mwingine anasema kwamba tungekuwa enzi za Nyerere na Sokoine, huu ujinga uliokithiri unafanywa na watu wa sasa kamwe usingetokea. Nyerere alikaa Ikulu miaka 24 na hakuwagusa Wamasai. Mwingine anasema mwenyewe nilikuwa najiuliza hivyo hivyo, why hata wapazi sauti wanavyoona Wamasai wana struggle wenyewe. Mwingine anasema wapi Ole Sendeka na kina Fred Lowassa. Mwingine anasema kesho anasema mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Mwingine anasema Wamasai wawatishie watalii, akili ya Gavu itakaa sawa, wapige mishale ya kutosha, toboa magari, panga pangua, mambo ni mengi. Mwingine anasema wao wamechagua maisha ya kuishi kama wanyamapori, hapo serikali imewabagua nini? Mwingine anasema uchaguzi ungefanyika leo, hakuna kiongozi angebaki kwenye nafasi yake kati yao. Mwingine anasema vingine tuwe na kiasi, mbunge wa Ngorongoro amepigana sana bungeni na uraiani mpaka akatupwa ndani, nafikiri sio vyema kuweza kuyarudia haya. Mwingine akasema kwamba Mheshimiwa Lema, ni lini chama pendwa kitarudi kwenye ubora wake tuliozoea? Maana kilikuwa na chama chenye msimamo na itikadi kali. Mfano Mheshimiwa Mbowe anakutana na katibu wa CCM anaanza kucheka wakati kuna viongozi wamepigwa, kuna vijana leo hii wapo ndani. Mwingine anasema kinachoniumiza ni kwamba haijawekwa wazi matumizi ya ardhi ya Ngorongoro wanaohamishiwa hawa Masai, lakini pia inakuwaje watu wanapokea na kutekeleza amri zinazozuia watu bila hata chembe ya huruma? Kuna muda lazima Watanganyika tujitambue na tusimamie haki zetu. Mwingine anasema kwamba hivi Ole Sendeka alikuwa mjuaji sana enzi za Kikwete, kaishia wapi? Kwani yuko wapi kweli? Umesema kuna kitu cha kujifunza hapa. Mwingine anasema mtoto wa chula kamwe hawezi kusikia kile ambacho kimeendelea. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake namna ambavyo watu wengi pia wamekuwa wakiendelea kuguswa na hiki ambacho kimeonekana kutokea huko, huku asilimia kubwa ya walio wengi pia akiendelea kuguswa na namna ambavyo kumekuwa kukitokea hiki kitu ambacho kimekuwa kikiwagusa asilimia kubwa ya walio wengi ambao wanatamani kuweza kuona basi serikali pia inaweza kuingilia hili tamko la hawa Masai ambao wao wamekuwa wakiendelea kupitia wakati mgumu huko Ngorongoro, huku kila mmoja akitamani kuweza kuona basi Wamasai wanaweza kuongelewa jambo. Kumbuka kwa jana ni siku ambayo Wamasai wengi walikuwa wana andamana na kila mmoja alikuwa anatoa taarifa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na video ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha Wamasai wamekuwa wakiweza kuandamana wakihitaji kuweza kupata haki yao ya msingi, na imepelekea pia asilimia kubwa ya watu wengi wakiwa wanajitokeza maeneo yale kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho kinapaswa kuweza kupatikana katika maeneo yao ya Wamasai. Sasa ukitazama hii video utaona namna ambavyo Wamasai hapa wameweza kusanyika na kuweza kukaa vikao wakijadili kuhusiana na mustakabali wao kwa ujumla, lakini pia wakionyesha ni kwa namna gani basi hili jambo linaweza likawa linaisha ama linatamatika kweli kweli. Hii imekuwa ikionekana chama vya upinzani vimekuwa vikionekana vinazungumza zaidi kuhusiana haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.